Baada ya kuzuiliwa gerezani kwa takriban miezi miwili kwa kosa la kupanga njama ya kuilaghai serikali shilingi milioni 8.9, hatimaye watatu hao wamepata uhuru wao wa muda. Hii ni baada ya Jaji Msagha Mbogholi kukubali ombi lao la kutaka kuachiliwa kwa dhamana, huku akisubiri kusikizwa na kuamuliwa kwa rufaa yao. Jaji huyo alisema kwamba Nabutola, Ong'ong'a na Muriuki walikuwa wamewasilisha rufaa ambazo huenda zikafaulu, na hivyo basi kuwaachilia kwa dhamana ya shilingi 500,000 kila mmoja. Nabutola alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 4 na faini ya shilingi milioni 1, huku Ong'ong'a akihukumiwa kifungo cha miaka 3 na faini ya shilingi 500,000. Tayari kampuni ya usafiri ya Maniago imepinga hukumu hiyo. Kupitia kwa wakili Philip Nyachoti, kampuni hiyo imepata agizo la mahakama kuu la kuzuia tume ya kupambana na ufisadi kutoa shilingi milioni 8.9 kutoka kwake. Janet Chapia, Citizen Nipashe.
I told you.